Msingi. Taasisi yetu kwa kushirikiana na taasisi ya Bill and Melinda Gates and Bill and Melinda Gates Foundation ilitekeleza mradi huu wa mwaka mmoja ambao ulikuwa na malengo makubwa mawili. La kwanza ilikuwa ni kufahamu kiwango cha ujumuishi katika ngazi ya miradi ya uwekezaji wa kilimo chini ya programu ya maendeleo ya sekta ya kilimo, yani ASDP. Na pili ilikuwa ni kubuni namna bora za kuboresha mabadiliko jumuishi ya kilimo katika ngazi ya uwekezaji na hasa ukanda wa SAGCOT na pia katika ngazi ya sera, yani ASDP. Ndugu mgeni rasmi, utafiti huu ulitekelezwa katika ushoroba wa uwekezaji wa kilimo wa Kusini, yani SAGCOT, Southern Agricultural Growth Corridor of Tanzania, na ulilenga wawekezaji wakubwa wa kilimo pamoja na jamii na wadau walioko katika maeneo hayo ya uwekezaji, na hasa wakulima wadogo na wakulima wa kati. Kadhalika, utafiti huu ulijumuisha Wizara ya Kilimo pamoja na wizara zingine ambazo zina ushirika na sekta ya kilimo. Ndugu mgeni rasmi, katika hadhira hii tumebahatika kuwa na uwakilishi kutoka kwa walioshiriki au washiriki wa mradi huu wa utafiti ambao ni wadau muhimu katika sekta ya kilimo, na washiriki hawa na wadau ni kama ifuatavyo. Kwanza tuna wadau muhimu kabisa katika sekta ya kilimo, wakulima wenyewe, na tumebahatika kuwa na wawakilishi kutoka Mbarali kule Kapunga, Ihemi, Iringa pamoja na Ulanga KVTC. Kadhalika tuna wadau kutoka ngazi ya wilaya tunaita Daiko kutoka Ulanga na Mufindi.
Lakini pili, dissemination ni sehemu ya huduma kwa jamii, maana yake tunafanya utafiti ambao utakuwa na manufaa kwa jamii. Kama ambavyo imeshaelezwa, warsha hii ni kilele cha mradi wa utafiti wa mwaka mmoja uliofanywa na Taasisi ya Taaluma za Maendeleo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na taasisi ya Bill and Melinda Gates. Lengo la utafiti huu ilikuwa ni kuangalia kwa namna ya kutumia fursa za uwekezaji mkubwa katika kuchochea maendeleo. Ili uweze kufanya tafiti zenye tija, mgeni rasmi, na manufaa katika sekta ya kilimo, ni muhimu sana kuwashirikisha wadau mbalimbali. Kwa hiyo kusudi la warsha hii ni kutimiza azma hii. Ushirikishwaji huu unafanywa katika hatua mbalimbali, kuanzia uandaaji wa mradi wa utafiti na kufikisha matokeo ya bunifu zinazotokana na utafiti kwa walengwa. Jambo hili linaendana sambamba na kuimarisha ushirikiano baina ya watafiti, watungaji na wasimamizi wa utekelezaji wa sera na mikakati ya maendeleo kwa wadau wengine. Hivyo ndugu mgeni rasmi, nitumie fursa hii kwanza kukushukuru wewe binafsi kwa kutenga muda wako kuja kutufungulia warsha hii na kutupa nasaha zako. Pili, nitumie fursa hii kuishukuru Taasisi ya Taaluma za Maendeleo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kubuni mradi huu, kwa kuutekeleza, lakini na kwa kuandaa warsha hii ikizingatia miongozo yote ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Vile vile basi, kwa niaba ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nishukuru taasisi ya Melinda Gates, the Gates, kwa kufadhili mradi huu, na muhimu sana.
Wakulima wadogo wadogo bado watabaki ndio msingi wa kilimo chetu, kwa sababu tuna fursa ya kuwa na wawekezaji wakubwa na mashamba makubwa bila kuondoa wakulima wadogo.
Fursa hiyo ipo. Na kumuondoa mkulima mdogo kabla uchumi haujaendelea sana, tufike mahali ambapo mchango wa kilimo kwenye pato la taifa umepungua sana, lakini nguvu kazi sasa inaajiriwa sehemu nyingine. Si tu kwamba italeta umaskini mkubwa sana, lakini mliotufundisha wakati tunasoma, mimi nimesoma IDS, Dr. Ronaldo, nilisoma mwaka wa kwanza wa IDS, mwaka wa pili IDS, mwaka wa tatu nika opt as an additional subject, nikaandika dissertation, sijui kama mnayo hiyo DS 300. Alikuwa mnatufundisha. Wasema wale Marxist wanasema nguvu ya weka ni labor power yake. Sisi kwetu inasaidia kwamba anakuwa na labor power na ardhi. Kwa hiyo inamcushion vile umaskini wa kutupa. Kwa ni swala ambalo lazima tuliangalie tunavyokwenda, tusije tukadifranchise watu wetu tunavyokwenda mbele, lakini tunasema kilimo kikubwa tunakikubali na tunakiendeleza. Sasa haya ambayo mmeyazungumza humu tutayasikiliza sana, kwa sababu tumekuwa na uzoefu wa kilimo kikubwa hakiongezi tija, kama wanavyosema kwenye ngano tunakwenda huko, lakini mashamba ya Basutu yalikuwa na mashamba makubwa na uwekezaji mkubwa kabisa, halafu yameachwa na yanaleta mgogoro, kwa sababu wananchi wanaangalia shamba kubwa lile halilimwi, mwekezaji mwenyewe haonekani, na wenyewe wanahitaji mashamba. Ukienda kule West Kilimanjaro yapo mashamba makubwa ya ngano, lakini yamekatwa vipande vipande kukodishia wakulima kulima viazi, kulima maharage na kadhalika. Kwa hiyo ni kweli mashamba makubwa yanaweza kutusaidia sana, lakini lazima tujifunze kwa kule ambapo tumejaribu na hatukuona tunakwenda, kwa sababu tunasema mkulima mkubwa anawekeza zaidi, na akiwekeza zaidi kuna uwezekano wa kuongeza tija. Atawekeza kwenye umwagiliaji, atawekeza kwenye mechanization, atawekeza kwenye mbegu bora, better agronomy and so on and so forth. Lakini uzoefu ndio huo kwenye miwa. Napo tuna ni plantation yale. Sehemu pekee ambako kweli tumefanya vizuri sana ni TPC Moshi. Sisi nchi yetu bado tunaagiza sukari kutoka nje. Na kweli mwanzoni wenye viwanda walisema tunaona sukari inaingia sana nchini, kwa hiyo uwezekano wa sisi kuwekeza na kuzalisha utakuwa shida. Lakini kwa miaka karibu takriban 6 sasa, serikali iliamua kwamba lile pengo la sukari tunaloagiza tutawapa viwanda hivi hivi viagize, tunagawa. Mwaka huu tumeagiza tani 50,000 nyingi na ziada. Ndio maana nasema bei ya sukari hata ikipanda, anaweka sukari dukani kwa kuudhi, atashangaa kwa sababu sukari tunayo kutosha, tumenunua kutoka Uganda, tumenunua kutoka South Africa, tumenunua sehemu mbalimbali. Sasa kwa miaka 6 hao wenye viwanda wameambiwa nyie ile gap sugar mtaagiza nyie. Lakini utaona na viwanda mashamba haya yalibinafsishwa na kuna mikataba kwamba mashamba hayo yamebinafsishwa, uwekezaji wako uende kwa ratiba hii. Aliyetekeleza ile ratiba ni moja tu, TPC. Na TPC tija yake ni kubwa, anapata mara mbili kuliko Kilombero kwa uwekezaji wa umwagiliaji na mbegu bora. Of course na hali ya hewa kidogo pale ni nzuri. Lakini huku kwingine haya mashamba makubwa pamoja na outgrower system tuna crisis. Uwekezaji kwenye umwagiliaji haujaenda kwa kasi, kwenye mbegu bora haujaenda kwa kasi. Matokeo yake wakulima wengi wanalima miwa wanashindwa kuuza, na sisi tunahitaji hiyo miwa tupate sukari ambayo tunaagiza kutoka nje. Yakazuka mashindano ya watu kwamba kama shamba lako linaungua basi miwa yako itanunuliwa. Outgrowers, ili wamuuzie mwenye kiwanda, kiwanda hakijaongeza, hakijapanuka. Kwa outgrowers analima, anaomba. Sasa unaweza hata wakati mwingine mtafute yule anayetoa vibali uhonge kidogo, miwa yako inunuliwe. Tani 350,000 sasa na tani 35,000 za sukari. Tumeagiza tani 50,000. Actually gap sugar yetu ni tani 40,000. Leo tumeongeza 10,000. Kwa hiyo hii miwa ingesagwa tu, na hapo sizungumzii wakulima ambao wamelima miwa hawauzi, wamekata tamaa, wameacha. Hiyo ni plantation katika mambo ambayo mnazungumza. Nafurahi sana Tulifanya ziara mwezi wa pili, nilipita Tibwa, nilipita Kilombero, tuliongea na board, tuliongea na management, tuliongea na wakulima, naenda TPC, nimeenda Manyara kwenye ukulima miwa, nilikuta kwamba Kilombero wanaangalia uwezekano wa kuwekeza. Juzi wametangaza upanuzi mkubwa wa kiwanda chao ambao sasa nadhani utachukua kama miaka miwili. Utakapokamilika utanunua miwa yote, tutazalisha na sukari ya ziada hapa nchini. Kwa hilo ningependa niliseme, na kwa kweli tunafurahi. Sasa kwenye kilimo shida yetu ni wakulima wapate soko. Kwa wakulima wa miwa watapata soko. Ni hatua nzuri. Tunatumaini kwamba uzalishaji wa miwa sasa utaenda kwa tija inayotakiwa. Kwa hiyo kuna hiyo changamoto hizo tulizonazo, outgrower system. Na katika kupata economies of scale ambayo ma plantation mashamba makubwa nayo, wakati mwingine watu wengine wamejipanga. Kuna kitu tunaita block farming sasa hivi. Singida ukienda utakuta, ukienda Njombe kuna watu wameunganisha mashamba ya chai ili kuweza kupata ile economies of scale, zile huduma ambazo unaweza ukazipata za pamoja. Kuna kampuni moja imeanzishwa inaitwa Noski. Kwa hiyo inaitwa nadhani Njombe Outgrow Services Company, kitu kama hicho. Wameanzisha. Kuna utaratibu Sokoine wanakusaidia kuanzisha ukulima wa kizimba, kwamba mnachukua shamba kubwa sana, lakini kila mtu anakuwa na eneo lake mle ndani, lakini kwa sababu mmekaa kwa pamoja na mnaotesha kitu kile kile, mnaweza mka tap into economies of scale. Wakati wa kuotesha mkafanya pamoja. Kama ni ngano basi mnaweza mkatumia combining harvester mkavuna kwa pamoja na kadhalika. Tunatumia ushirika kutatua changamoto ya masoko, kwa sababu ile economies of scale inasaidia ushirika. Kwa hiyo nasema kuna changamoto zimekuwa. Kulikuwa na Kilombero Plantation Limited kwa pale, shamba kubwa sasa hivi, ilikuwa kubwa pale. Ile shamba sasa hivi nadhani halifanyi kazi, lakini ulikuwa ni uwekezaji mkubwa sana uliisha. Walikuwa na issue, wanataka kodi na vitu kama vile, lakini wakati wanazalisha wale wakulima wadogo wadogo walijifunza kwa yule, wakaanza kuzalisha kwa tija kubwa kuliko mwekezaji mkubwa. Kwa hiyo nasema wakati sisi kweli tunataka kuvutia wawekezaji wakubwa, tutapenda sana kutumia yale ambayo mmejifunza, na pengine isiwe mwisho. Najua mtapresent hapa, lakini tutawahitaji sana muendelee kuangalia, kwa sababu mlichoangalia sio tu ufanisi wa kuwa na mashamba makubwa ambao unaleta ufanisi, lakini vile vile changamoto nyingine ambazo zinaweza kuendana na hizo, mambo ya kilimo cha mkataba na watu ambao wanamuuzia, mambo ya mishahara ya wafanyakazi ambao wanaenda kufanya kazi kwenye ile shamba, mambo ya migogoro ya ardhi ambayo inaweza ikatokea endapo kuna shamba limeanzishwa mahali ambapo watu wanahisi ni maeneo yao. Na nyie nimeona nimeandika kwamba kwa sababu mashamba yale ni legacy farming, kwamba yalikuwepo na wakati mwingine kama alikuwa ameachwa watu wameshaanza kuintrude kidogo, alafu unaanza kuanzisha hizo changamoto zote. Na tujifunze kweli, tuone ni kiasi gani mashamba makubwa yanatuletea, yanakuwa kama demonstration ya kusaidia watu wengine waendelee. Kwa hiyo nasema ni kweli kilimo cha mashamba makubwa kitasaidia sana sisi kujifunza namna ya kuzalisha kwa tija. Tutaangalia hicho kilimo cha muhogo. Niangalia mbegu za muhogo hapa juzi, sio muda mrefu, kama wiki mbili zilizopita, tulikuwa na mkutano wa watu wa mihogo hapa. Tuliangalia mbegu. Kuna mbegu bora za mihogo sasa hivi unaweza kupata mara 10 uzalishaji per unit area. Mbegu hizi zimekuwa developed pale Kibaha na taasisi yetu ya uzalishaji. Lakini haraka haraka niseme, kwa hiyo uzalishaji, kuvutia wawekezaji, tunavutia na tutapenda waje, tutafanya nao kazi. Kuweka mkataba na wakulima wakubwa na vyama vya msingi tutaendeleza. Ni kati ya vitu ambavyo tutafanya sana kwenye kilimo cha alizeti mwakani. Tumezungumza, nimekuwa na mazungumzo jana na IFAD, uwezekano wa kuweza kununua mbegu, tuongeze sana kilimo cha alizeti. Tutafanya juhudi sana za ugani, lakini tunatarajia hivi viwanda vya kukamua mafuta ambavyo vinafanya kazi kama miezi miwili mitatu kwa mwaka, vinaishiwa alizeti, vinafunga. Wakati wananchi wana ardhi ya kulima alizeti, hawa wananchi wananunua mafuta yanayotoka nje. Baada ya kulima alizeti wakapata hela zao, alafu sisi tukatengeneza mafuta tukaokoa half a trillion ambayo tunaitumia kwa ajili ya kuagiza mafuta kutoka nje. Kwa hiyo hayo tutakuwa tunafanya na tutaangalia, na naomba sana Profesa Mungula, tukikuhitaji na timu yako, tuendelee kufanya kazi katika maeneo haya. Sisi kuna vipaumbele ambavyo tunaviangalia vya kutatua tija pamoja na wawekezaji wakubwa, kwa sababu wawekezaji wakubwa wengi tunaowaona hasa kwenye chai Umeona, mmeangalia Unilever. Unilever pale wenyewe wana extension services wana provide wenyewe, si ndio? Wanapata mbolea kutoka Minjingu, wenyewe wamechukua, wamecustomize, wanaitumia, inaongeza uzalishaji katika mashamba yao.